Kwa wastani at a time tunakuwa na hawa watoto karibu 22 ambao tunaishi nao katika mazingira ya humu humu ndani. Kwa hiyo tunafahamu matibabu ya saratani kwa kweli ni yana gharama kubwa sana, kuanzia kwenye diagnosis, yani uchunguzi mpaka ufikie kuconfirm kwamba mgonjwa ana saratani, mtoto ana saratani, lakini pia gharama kubwa inakuja katika matibabu. Madawa ya saratani ni ghali sana kwa kweli. Labda kwa sababu naongelea habari ya gharama za matibabu ya saratani, niweze kusema tu kwamba kwa hospitali yetu ya taifa Muhimbili kwa mwaka tunatoa misamaha mbalimbali kwa wagonjwa ya takriban bilioni 1.7 kwa mwaka. Kwa hiyo kati ya misamaha yote ambayo tunatoa takriban asilimia 9 mpaka 10 ni misamaha ambayo tunatoa kwa watoto wadogo wenye saratani. Na hii sana sana inahusisha malazi yao, lakini madawa, lakini pamoja na vipimo vya maabara na vya radiolojia. Kwa hiyo labda nikiliongelea hilo niseme kwamba nachukua nafasi hii kutoa wito. Kwanza tunawashukuru wenzetu wa NBAA kuja na wazo hilo kwa ajili ya kutusaidia kwa hawa watoto, lakini nitoe wazo pia kwa stakeholders wengine, wadau wengine pia wajitokeze kuweza kuwasaidia hawa watoto, lakini pia na wagonjwa wengine ambao wana changamoto mbalimbali za matibabu.
Sisi tumekuja hapa wahasibu na wakaguzi wa hesabu, tuna kongamano letu la kila mwaka. Tumekuwa tunafanya mambo mengi kurudisha huduma kwa jamii au kurejesha huduma kwa jamii, ila mwaka huu tukasema kwamba tunadhani tusaidie kidogo na kuonyesha mfano, kwa sababu kuna watoto ambao wanahangaika na saratani wako hospitali Muhimbili. Tusaidie, tulete chochote ambacho tunacho kuchangia. Na hii tunasema tunawasisitiza wadau wengine pia washiriki. Sisi tunaonyesha tulichokuwa nacho au tunaleta tulichokuwa nacho, lakini juhudi tunatakiwa tuongeze ili walau huduma za kijamii hizi za afya tuwe vizuri. Ukipata afya hata kazi utafanya vizuri, utapata kipato vizuri na nchi itaendelea.
Tumekimbia mbio hii kwa lengo la kusaidia watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu ambao wana shida ya kansa katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Sisi kama jamii, sisi kama sehemu ya jamii, sisi kama watu ambao tunahudumia jamii, lakini pia kama kina dada, kina mama, wazazi ambao tuna watoto, tumeguswa na maradhi ya kansa ambayo yanawasumbua wenzetu, na tukaona kama jamii basi ni vizuri tuchange na sisi tuwe sehemu ya kuokoa maisha ya watoto wetu ambao wao ndio nguvu kazi yetu ijayo, wao ndio wahasibu wajao, ndio wakaguzi wa mahesabu wajao, wao ndio taifa lijalo. Kwa hiyo tusipokuwa na taifa ambalo lina afya bora, hatuwezi kuwa na Tanzania imara. Kwa hiyo tumefanya haya kwa ajili ya kujenga taifa letu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na afya njema, lakini pia hata wazazi wa wale watoto ambao wameshindwa, bila shaka kwa msaada huu hata na wao watakuwa wameona kwamba serikali inawajali au jamii kwa ujumla inawajali, na hatimaye basi tutashiriki kwa pamoja katika kujenga uchumi wa taifa.
Naitwa Hassan Kawambwa.
Namuona Felix Sanga anapasha kabisa mazoezi ambayo si ya kawaida hapa katika viwanja vya APC Hotel and Conference Center.
Nimeamua kushiriki katika mashindano haya ya kilomita 10 ambayo yameandaliwa na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye matatizo ya kansa ambayo tunajiandaa kuelekea katika hiyo safari pale hospitali ya Muhimbili muda si mrefu kutokea sasa.
Tuko hapa swimming pool tunajiandaa kwa ajili ya mashindano ya NBAA 2023 Swimming Fun.
Lengo langu kubwa la kujiandaa la kufanya mashindano haya ilikuwa ni kuonyesha upendo kwao kwa vile ambavyo wamevikatia tamaa, lakini pia kuonyesha mchango wetu kwao, lakini vile vile kuweza kuwapa moyo ikiwezekana kwamba wasikate tamaa, iko ambacho wamekipoteza kwenye maisha yao
Mabibi na mabwana, karibuni sana, mnaweza mkaanza kusogea hapa katika eneo letu la tukio la swimming pool ya APC Hotel kwa ajili ya maandalizi ya kushiriki mashindano ya kuogelea kwa upande wa wamama.
isichukue nafasi kubwa sana katika maisha yao, lakini pia waanzie pale, waangalie kile ambacho wanacho kama capability kwao, basi waweze kufocus kwenye hiko kitu ili waweze kusonga mbele, sisi tukiwa tunaonyesha upendo na ushirikiano katika hiyo safari yao. Asanteni sana.